Siku ya kesho bajeti itakuwa inasoma na hivyo basi tutakupasha kwa mapana na marefu zaidi kuhusiana na bajeti ya mwananchi wa kawaida. Tukiachana na hayo, cheche za maneno zinaendelea kushuhudiwa huku naibu rais Rigathi Gachagua akimjibu kiongozi wa wengi Kimani Ichungwa kwa kile anachosema ni kushangazwa kwa kuitwa mwanakijiji, akisema kuwa afisi yake inapaswa kupewa heshima na kamwe hatokoma kutetea maslahi ya Wakenya wakiwemo wale waliotoka eneo la Mlima Kenya. Haya yanajiri huku mjadala mkali ukiibuka bungeni kuhusiana na mwenendo wa naibu rais. Elizabeth Mutuku anatupasha mengi zaidi.
Cheche za siasa zinaendelea kuonekana humu nchini. Kwa mara ya kwanza, naibu wa rais Rigathi Gachagua akivunja kimya chake kuhusu madai ya kiongozi wa wengi katika bunge la kitaifa Kimani Ichungwa aliyesema kwamba uongozi hauhitaji kujihusisha na siasa za kijiji. Akizungumza katika kaunti ya Mombasa wakati wa ufunguzi wa mkutano wa kimataifa wa sayansi wanachama wa famasia wa Kenya, Gachagua ameweka bayana kuwa kila Mkenya anastahili kujivunia asili yake na utambulisho wake na hakuna mtu anayestahili kumfanya ahisi aibu.
Really, when I go where people cannot understand. But if I go to the village, what business do I have talking to people of the village English and I'm not a Mzungu? Eh? Si hiyo inakuwa ni maringo? Sisi na majivuno. Sasa wewe unaenda kwa kijiji, kila mtu mnaongea lugha moja. So why would you want to address those people in English? Ama Kiswahili. But if you come like this conference, we talk English because kila mtu hapa amesoma.
It is true we all come from villages. But please, when we hold senior government positions, we must grow beyond our villages. We must remember that we bear a greater responsibility to the people of Kenya way beyond our villages. And whatever words we utter out of our mouths, Honorable Speaker, must be words that unite the people of Kenya.
Haya yanajiri huku mjadala mkali ukiibuka bungeni mchana wa leo kuhusiana na masaibu ya Gachagua, haswa baada ya kusambaa kwa picha mtandaoni ambapo alionekana akiubeba mkoba wake wakati akiabiri ndege ya Kenya Airways kuelekea kaunti ya Mombasa, swali lililoibuliwa na mbunge wa Nyando Jared Okello.
Today, to my dismay, the deputy president took a commercial flight to Mombasa and was hauling his own bag, getting into the aircraft, Honorable Speaker. Honorable Speaker, this House appropriates and budgets for travels of the Deputy President, Honorable Speaker. And at no given time have we ever envisaged a situation where he takes a commercial flight.
The Deputy President was driven to the airside with his full security detail, including the presidential guards that guard him from the Recce squad. They were there with him, including the former MP for Nyeri, who I hear is a chief blogger in that office now, Honorable Speaker. Therefore, Honorable Speaker, I was just making the point that the Deputy President was not short of staff and personnel to carry his bags, including photographers who are taking those photos, Honorable Speaker.
Wabunge wa Kenya Kwanza wakiongozwa na kiongozi wa wengi Kimani Ichungwa bila kusaza maneno wakimkosoa vikali Gachagua wakimtaja kama mnafiki na ambaye anayestahili kuwaunganisha Wakenya bali sio kuwagawanya.
The issue is pulling a trolley. The issue here is, are we as a country having the presidency, giving the presidency the kind of respect that it deserves, Mr. Speaker? And I'm not...
It's imperative that as elected leaders, we be allowed the space to execute the mandate that the ordinary people in Nyeri gave us when they voted for us. It is not possible that the people of Nyeri voted for us so that we can follow an individual when that individual goes dancing, drinking muratina and eating nyama choma. It is not possible.
Tofauti kati ya Rais William Ruto na naibu wake zinaendelea kuwa dhahiri shairi kila uchao, wadadisi wa siasa wakihofia awamu nyingine ya malumbano kama ilivyokuwa kati ya Rais mstaafu Uhuru Kenyatta na naibu wake kwa sasa Rais William Ruto. Elizabeth Mutuku, TV47, Nairobi.